Hatimaye Zuchu amekubali yaishe na amesema sasa hivi ni muda sahihi kabisa kurudiana na Diamond Platnumz. Unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo vilijitokeza mwanzoni pale ambapo Diamond Platnumz ametangaza rasmi kabisa kwamba sasa hivi asingeweza kuendelea na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo kikweli liliumiza Watanzania, sio Watanzania peke yake, lakini pia lilimuumiza sana Zuchu na kuharibu kabisa akili yake. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tulinotice kutoka kwa Zuchu, kwa sababu kwanza kabisa Zuchu akaacha kabisa kushinda Instagram, lakini pia Zuchu akaacha kukaa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Hii yote ni hasira ambazo alizipata baada ya Diamond Platnumz kumvua nguo na kusema kwamba sasa hivi siwezi kuwa na wewe katika mahusiano ya kimapenzi. Hilo ni jambo ambalo kikweli lilikuwa la ghafla sana na Zuchu pia kutegemea, kwa sababu Zuchu alitegemea kwamba huenda sasa hivi Diamond Platnumz amebadilika na wangeweza kukaa muda mrefu kudumu kama mke pamoja na mume, lakini kwa bahati mbaya sana Zuchu na Diamond Platnumz hawakufikia kabisa kwenye hiyo hatua. Hivyo Diamond Platnumz akatangaza kwamba bwana, sasa hivi siwezi kabisa kuwa na Zuchu katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini leo hii kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya. Licha ya Zuchu kumchunia Diamond Platnumz zaidi ya mwezi mmoja, Diamond Platnumz alikuwa anafanya vitu vingi sana akimshirikisha Zuchu baada ya kuachana, lakini Zuchu alikuwa hajibu chochote kwa Diamond Platnumz wala haoneshi support yoyote kwa Diamond Platnumz. Hata Zuchu alipotoa wimbo wake wa Anapambana pale, msanii Diamond Platnumz moja kwa moja alimpost kwenye Instagram yake, lakini Zuchu hakucomment kabisa kwenye hiyo post ya Diamond Platnumz akiwa anasapotiwa wimbo wake wa Anapambana. Hii iliweka wazi kabisa kwamba huenda kuna chuki kubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Lakini hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu amethibitisha kwamba sasa hivi amerudiana na Diamond Platnumz na kurudiana kwao ni jambo la furaha sana. Moja kwa moja kupitia Instagram ya Diamond Platnumz siku ya jana aliposti gari ya Zuchu hii mpya ambayo ni Range Rover, na akamshukuru sana Zuchu akisema kwamba Zuchu, umejua kuniheshimisha kwa hii gari kali kabisa ambayo umejinunulia. Nikushukuru sana, lakini pia nikupongeze sana kwa hatua zako na kazi ambazo umezifanya hadi leo hii umekuwa queen wa kumiliki Range Rover. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz aliweza kuongea akimpongeza Zuchu na vitu kama hivyo, na kama ambavyo najua Zuchu amenunua gari hii mpya kabisa zaidi ya milioni 180. Lakini kwa mara ya kwanza tunaona Zuchu akamshukuru Diamond Platnumz pale juu, akachukua hii video moja kwa moja akapost kwenye Insta story yake, na alipopost kwenye story yake akaweka alama ya love na pale akaweka emoji ya Simba kwamba nakupenda Simba. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu amemwandikia Diamond Platnumz kwamba nakupenda Simba. Kwa lugha rahisi kabisa hapa Zuchu ni kama amesema kwamba nakupenda Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo limetokea na watu wengi sana wamefurahia hilo jambo, kuona kwamba sasa hivi huenda Zuchu na Diamond Platnumz wakaweka sawa mahusiano yao ya kimapenzi. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali kuwa na sisi muda wote. Nikushukuru na nikutakie siku njema.